Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asari na wenzake. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asari na wenzake. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asari na Disuza. Ah, na huyo dada kila kona anamjua, na ukimwona usoni amejichubua. Na huyo dada kila mtaa anamjua, kwa jina wanamwita Zuhura. Na huyo dada si anaboa, kashagombanisha ndoa hadi mtaani masela na mgombania. Da, si anapenda pesa wala taki mapenzi, anapenda pesa wala taki mapenzi, anagombanisha masela kishenzi, anagombanisha umalaya yake kazi. Oa, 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 o dada, oa, o dada. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asari na wenzake. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asari na wenzake. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asari na Disuza. Ah.
Asali, umelala wapi? Ulikuwa wapi? Unakuja sasa hivi asubuhi? Kwa nini unanichukuliaje mimi mpaka sasa hivi ndo unanijia hapa sasa hivi asubuhi? Eh? Asali, nimeamua kukupenda wewe, nimeamua kutulia na wewe. Wanasema msela sijui nini, lakini nimeamua kutulia. Sasa hivi asubuhi unanijia nyumbani? Asubuhi unanijia nyumbani, nimelala mlango wazi, nimelala mwenyewe. Hapana Asali, hebu niamini basi, mimi nimeamua kukupenda, nipende na wewe, usinichukulie kama mwanamke kama nilivyokuwa ulivyonikuta barabarani. Wewe niamini, mimi nimeamua kutulia kwako wewe Asali. Kwa nini unanijia asubuhi? Kwa nini uniamini? Niamini basi, hata kama unakaa huko unanifikiria kwa mimi nilikuwa sijui dada poa, dada barabarani, lakini mpaka umeniweka ndani, nimeamua kutulia. Umetoka wapi Asali? Hapana, hapana Asali, huwezi ukanifanyia hivi. Nijibu Asali, umelala wapi?
E bwana, huyu kicheche kanipenda kweli. Hapo wenyewe mimi nilikuwa napima upepo tu. Afu mzee nilikuwa nataka nichuje, lakini leo hii sasa nimeingia jumba la wasongo. E bwana e. Ila acha tuone anavyotaka na mimi ndo navyotaka hivyo hivyo. Acha iwe.
Okay, maji tayari, nenda ukaoge.
Sawa.
Mapenzi yakikuchanganyia ni faraja moyo, lakini yakikuchachia yanaweza kuwa sumu, yanaweza kuwa kwa sekunde chache.
Zuhura, samani kidogo. Unajua sisi tushakaa hapa mazingira fulani, si unajua?
Una kama siku ya tatu inaendea siku ya nne hii. Umeelewa? Lakini sijajua familia yako. Unaitwa mtoto wa nani, unakaa wapi? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba uniambie labda familia yako inatokea wapi na unakaa sehemu gani?
Umehitaji kuishi na mimi ama umehitaji kujua familia yangu? Wewe hapa si upo na mimi? Majina ya wazazi wangu hapa ya nini? Ishi na mimi, yani tujue kwamba wewe uko na mimi, mimi niko na wewe. Mbona mimi sijakuuliza wazazi wako? Hao wazazi wangu hapa wanahusiana nini? Sihitaji kujua yani kuhusu chochote kuhusu wazazi wangu. Wewe nijue mimi, mimi nimekujua wewe.
Unajua nini? Zuhura, mimi nakwambia hivyo, wewe mwanadamu na mimi mwanadamu, kuna leo na kesho. Design fulani kisinsela inawezekana ikawa safi, lakini wakati mwingine inapokuja kutokea tatizo, mimi ndo nakabaselo, unajua. Si unajua? Mimi ndo nakuwa mtumiwa na kabaselo. Kwa hiyo nimekwambia hivi, nina lengo zuri ujua kueleza masuala kama haya kwamba nijue familia yako, nimjue babako nani, alafu mambo mengine utaona, kwa sababu mimi na wewe si tushapendana. Umeelewa? Kwa hiyo ningejua familia yako ingekuwa vizuri, lakini no sweat. Kwa sababu umesema wewe haina haja kujua familia yako, tuishi tu kisela, poa tuishi. Na mimi ndo tunaishi hivyo unavyotaka, na mimi ndo nataka hivi hivyo. Umeelewa?
Mama wangu, baba wangu hapa hana haja yoyote kujulikana. Kwa wewe ishi na mimi, kuwa na mimi, lakini kuhusu wazazi wako, sijui wazazi wangu, sihitaji kabisa hiyo mada.
Kwa vile umeamua mwenyewe, mimi kiuni tunaishi vyovyote unavyotaka wewe, basi tuishi. Mimi mwenyewe nimeamua tuishi. Poa, tuishi hivyo unavyotaka. Au si? Sawa.
Asali, karibu sana.
Fresh,
Yaani sio kwa kunisusa huku rafiki yangu, kimya kabisa. Yaani sasa hivi umeona kama kituo cha polisi nyumbani kwangu.
tatizo wewe unaona mimi tu, lakini wewe kujiona ujione, si ndio? Yeah.
Maana sio kwa kupotea huku, umeenda umeenda kimya, tunakumisi mpaka tunapitiliza.
So kesi, si unajua sisi tupo harakati nyingi tunajua kibampani.
Kwa harakati gani? Yaani umeenda umeenda, mambo mengi kweli hadi kwa mpenzi wako. Yaani ukumbuki hata, yani una wazo. Kweli?
Oya, sio kama sina wazo. Mazingira fulani unajua nimelose hope kwenye mazingira fulani. Lakini kwa sababu wewe ndo ile mama mtu, lazima nikupangilie misondo jinsi ilivyo. Misondo iko vipi unajua? Hiyo juzi kati niko mitungi sana, si unajua mazingira fulani. Da, so kesi la nakutale chula nini kaka mbele yangu nini kamteka. Sasa ile kumteka ile nakutale safi tu nimempeleka mpaka getoni. Kuingiza getoni wewe nimekula kweli, nimekula mambo yangu mama mtu, lakini sasa mazingira chula kang'ang'ania mpaka sasa hivi kutoka hata hataki. Ndio hicho ndo maana unakuta ile daile nini unakuta kama sitimbi magetoni kwako kutokana na mazingira ya chula.
Bwana nyamaza. Yaani unaongea mwenyewe unaongea na mimi mwanamke. Alafu unatoka hapo unaniambia tena habari za wanawake. Hivyo inakuingia akilini wewe? Mimi nani mpaka unaongea hizi habari hapa? Mimi nani?
Sikiliza sama mtu. Nisikilize basi mazingira fulani. Unajua mpaka nakupangilia misondo kama hii hapa, mimi nimekubilivu kweli, ndio maana nakupangilia misondo.
Bilivu umenibilivu kitu gani hapo? Unafiki tu, mimi sipendi bwana.
Basi sikiza mama mtu, sio kesi, mashauri tu, kesi kungua gereza au nitala wapi? Kutokana na mazingira fulani ile, alafu mimi mwenyewe si unajuaga nikinywa pombe zinashuka kwa chini na kichwa kinakuwa cha moto. Alafu kakatiza chula tu, mimi nikabua nimteke, nilivyomteka ndio imekuwa hivyo, lakini kwa sababu wewe nakubilivu ndio maana nakupangilia misondo, siwezi kukuficha kwa sababu wewe ndio mama mtu. Umeelewa? Siku ya leo mimi mwenyewe nafanya mazingira na kupakia mkongo na kuja kulala hapa.
Wewe tena.
Ndo mimi huyo basha yako.
Leo kuja kulala hapa? Hey.
Yaani huku kama ndo kufanya kumtimua sijui ukamtimua, yaani ufanye chochote kile. Mimi ikifika tu jioni mapema nipo mlangoni pale nakusubiri, pande zote nimekava.
Yaani wewe usiofu kwa sababu yule pale sio mamangu mzazi na pale yenyewe chura tu kaja afu mimi simzingatii na kuja kulala huku hata siku tatu yeye mwenyewe tu.
Sasa hivi asubuhi unaingia nyumbani. Asubuhi unaingia nyumbani, nimelala mlango wazi, nimelala mwenyewe. Hapana Asali, hebu niamini basi, mimi nimeamua kukupenda, nipende na wewe, usinichukulie kama mwanamke kama nilivyokuwa ulivyonikuta barabarani. Wewe niamini, mimi nimeamua kutulia kwako wewe Asali.
Una siku ngapi hujaja kwangu?
Ukiona hivyo harakati nyingi, si unajua kisinsela senyewe wauni tu ndo tunavyoishi hivi.
Wauni? Kwa mambo yako unafanya hadi usiku, si ndio hivi?
Si unajua harakati tena za kiuni, mwenyewe sinsela muuni, si unajua ninavyopambana.
Basi sawa. Siku mbili hizo hizo nitahamia kwako.
Yote hayo yanakujaje sasa?
Nakupenda. Kwa nini unanidanganya sasa hivi? Shida nini?
Hata mimi mwenyewe design fulani nakupenda vile vile.
Wewe unaniongopea bwana.
Sasa sikiliza. Kwangu kwa mia atakuwa jao kwa sababu sometimes unakuta mjomba Mungu pale muda wote anakuwepo wakati mwingine. Lakini sio kesi kungwa gereza au ni tala. Wewe sio uje kwangu. Kuanzia leo unavyoniona na kuendelea kila siku nitakuwa nakuja nalala hapa na nashinda hapa.
We.
Hiyo maswala kuja nyumbani kule achana nako. Si unajua sometimes kule mjomba anaweza kaja kutaka kulala, sio dharau inakuwa. Si unajua pale yenyewe kuna mjomba Mungu pale. Mimi simuelewi. Kwanza mimi nimekamata tukipalila, nimekula mzigo afu ile nimepita hivi. Wewe ndo mama mtu.
Hapo umeongea, yani tukiingia ndani unajua nimejaza, yani nimejaza mpaka kinamwagika hivi yani.
Yeah.
Kitandani pale saa nne kinamwagika chenyewe.
Wewe hapo wenyewe unavyoongea wewe, kaa nikutolee kojo leo nikuoneshe jinsi nilivyochoka, si unajua? Kojo leo limechoka, unajua lina hamu kweli. Sema mimi pale yenyewe nimesuza lungu tu.
Uongo, wakati umetoka kuchukuchua jana tu jamani.
Amene hilo. Pale si nimesuza lungu tu ile choka choka ile kibishi ile tunapinya hivi. Sio kesi mashauri, kesi kungwa gereza au ni tulala wapi? Basi ndo kama hivyo rafiki yangu, si unajua?
Basi sawa, wewe nenda. Mimi jioni tu hapa nakusubiri, yani nakusubiri. Unajua nakusubiri mapema tu uwahi. Si unajua hivyo komisi.
Wewe usijali hapa yenyewe andaa nini mazingira, si unajua wewe.
Usijali mimi na wewe tena.
Ya chechandu kwa wingi tena.
Ete.
Ya.
Haya, usijali. Ndani ya maji ya kukaanga na bwimbwi. Alafu naweka na sukari.
Nita shanga.
Yaani kama kaniona vile, sio kwa kumisi.
Wazee wangu mimi nimefika, lakini design fulani nilivyofika mazingira fulani, si unajua kweli nililose hope, ina maana niliyumba, umeelewa? Lakini kwenye kulose hope, si unajua kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa kwa mkosefu ndio kosa. Nikaona da, hapa nimesha lose hope mchiziboti, nimeamua nirudi nyuma, kwa sababu ujio wangu mkubwa sio mbaya, umeelewa? Kwa hiyo nimekuja niseme kwamba nilikuwa naomba munipe process au kama kuna chochote kitu natakiwa nitoe ili mradi niweze kukaa naye binti yenu. Kweli nilikosea, na ndo kama nilivyowaambieni, kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa kwa mkosefu ndiyo kosa. Basi mimi naomba mimi munipe ridhaa au munitajie nifanye nini ili mradi niweze kukaa na binti yenu. Nahitaji kukaa naye kama mke wangu wa ndoa.
Uone mahala kweli. Mama Zula mwana aye.
Be.
Muone katoza mwana wako hapo kagenda naye wako malini.
Nipige nini?
Kakala naye we kamoisi. Peke zikombe usamaha kakina mama. Mlole mwanayo.
Nashukuru. Kaja mkwe. Mi sina mengi la kusema. Atasema mzee, mi nimemsikia. Ndio hivyo. Baba Zula, nimesikia alinotamka.
Mzee Ndala,
Naam.
mke wangu
Be.
na mzee mwenzetu hapa mliosogea jirani yangu, kijana, niseme tu kauli moja. Zuhura ulianza kumtorosha mkahangaika, amerudi na umekuja kuomba msamaha wa kutaka kuonyesha nia njema. Kauli ni moja tu, utaondoka na Zuhura.
Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche, amegombanisha Asali na wenzake. Kicheche, kicheche, kicheche Zuhura kicheche,